Mheshimiwa Wanyando amesema, kwa kweli taifa hili kama sio baba, maovu mengi sana tungeyaona. Na kuwapa mfano tu ya zile breaks ambazo huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaweka kwa ile tamaa ya huyu ofisi ambaye alijiingiza katika ofisi. Baba atawaambia yeye mwenyewe aliwasilisha kesi mahakamani kuzuia kuuzwa kwa mashirika ya serikali ikiwemo bandari yenu ambayo mmezungumzia hapa. Na kama sio baba kwenda mahakamani, kama sio hiyo mahakama kusikiza kesi na kutoa agizo kusimamisha mradi huo mzima, bandari hiyo tayari ingekuwa imeuzwa kwa sasa. Na ndio kwa maana sisi ambao ni wanasheria na Wakenya kwa jumla tunasema lazima mahakama hizi ziheshimiwe, kwa sababu kote kukiharibika, yani hatima yetu mahali ambapo tunaweza kukimbia kujificha ni pale mahakamani. Wamekuwa wakitoa cheche nyingi za maneno wakielekezea majaji na mahakama kwa jumla. Juzi huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua akasema leo Alhamisi hii ambapo tumeketi hapa atawasilisha ushahidi kuhusu ufisadi ambao anasema Jaji Esther Maina alitekeleza. Ameamka asubuhi, vile sisi Wabukusu huwa tunasema siku imefika. Sasa naona anatuma arafa anasema ameogopa, hana ushahidi, hadi sasa wataenda kufanya mazungumzo. Tayari umemharibia Jaji Esther Maina jina. Na mimi nataka huyo Jaji Esther Maina I insist ya kwamba lazima Gachagua alete huo ushahidi, kwa sababu jina lake tayari limeharibiwa. Mtu anatupa maneno tu akiambiwa leta ushahidi, leo hii ameamka amesema hana ushahidi. Mtu muoga huyo. Kazi ni kutupa tu cheche za maneno kwa podiums na kuwaingilia majaji ambao wanafanya kazi. Namba 2 ni kinaya kubwa kwamba unajua mmetuambia hapa juu ya hiki chama mkikianzisha. Kinaya kubwa sana kwamba wapwani walikuwa wanafikiria kwamba watapata ile hifadhi chini ya chama cha PAA. Ni kinaya kubwa kwamba chama cha PAA ndio kinabomoa paa za nyumba za watu wa pwani kule Taita Taveta. Na baba alifika pale kwa ajili ya swala hilo na kusimama na watu wa Taita Taveta na watu wa pwani kwa jumla, kwamba huwezi kutuambia kwamba unajenga nyumba za gharama ya chini ilhali wale tayari ambao wameafford nyumba zao unabomoa hizo nyumba. Hiyo ni kinaya, si kinaya? Jambo la mwisho nataka niseme kama SG, kumekuwa na shida nyingi ndani ya chama cha ODM na malalamishi mengi kutoka maeneo mengi, lakini kwa sababu baba ni mzee ambaye anasikiza watoto wake, ameleta mabadiliko fulani ndani ya chama, haswa wakati ambapo tunafanya uchaguzi wa chama na michujo ya chama. Tumesema kwamba hatutakuwa na bodi ya kitaifa ya kusimamia uchaguzi tena. Tupeleke ugatuzi wa maswala ya uchaguzi mpaka pale kwenye kaunti. Sasa ndani ya Kilifi, wana ODM nyinyi wenyewe mtakuwa pale na coordinators wawili wa kufanya uchaguzi wa pale wa chama, ili kusiwe kwamba mtu ambaye hana habari yoyote maswala ya pale ndani hayajui vizuri aje aseme oh, kwa sababu yeye ni katibu mkuu wa chama, certificate tunampa huyu si huyu, ilhali wale waliopo pale chini wanaelewa maswala ya pale chini. Huo si ni mfumo mzuri? Mtaunga huo mfumo wana ODM sasa? Asanteni sana, nataka tusimame sisi sote sasa. Tumkaribishe kinara wetu, rais wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba kuja.